Siku zinazidi kusonga tangu Feisal mwezi ya 12 tume ujumbe wa kuaga wanayanga na watu wakifikiria sakata lake labda atakuwa rahisi, lakini sakata limezidi kuwa la sura tofauti kabisa, na navyozungumza nawe ni rasmi sasa. Feisal anahitaji kupiga hatua zaidi kutafuta haki yake baada ya kuona hapa Tanzania huenda mambo yatakuwa magumu kwa upande wake kuweza kupata ile haki ambayo yeye anaona anastahili kutokana na sakata lake ambayo inaendelea kati yake na klabu ya Yanga. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Feisal ameandika: ndugu zangu wa Tanzania na familia yote ya soka kwa bara na visiwani, mimi kijana wenu ambaye kwa miaka yote nimekuwa na nidhamu nje na ndani ya uwanja, na kwa dhati nimeitumikia klabu ya Yanga na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars na Zanzibar Heroes. Utiifu wangu umekuwa shubiri ya maisha yangu ya soka. Nimevumilia, nimeshindwa, sitamani tena mama yangu kutukanwa. TFF imeshindwa kunisaidia kupata haki yangu ya kuvunja mkataba na Yanga, hivyo nimeamua kwenda mahakama michezo CAS. Nahitaji mchango wa kila Mtanzania mpenda haki na maendeleo ya wachezaji wa Kitanzania ambao wamekuwa kimya na woga juu ya maslahi, heshima, haki zao. Naomba unichangie kadri utavyoweza ili niweze kupata pesa ya kulipia gharama za kufungua jalada la kesi yangu CAS ili kupata haki ya kuondoka ya kuvunja mkataba katika timu ya Yanga. Tafadhali naomba unichangie ili nipate haki yangu itakayoniwezesha kutumikia kipaji changu na timu zangu za taifa Tanzania na Zanzibar katika namna tofauti kwa manufaa yangu na taifa. Shangazi Fatuma Karume na wanasheria wengine wanafanyia kazi bure. Unaweza kulipa kwa namba 54066394, ameandika hapo Feisal na kuweka picha ya namna kuweza kumchangia. Sasa imekuwa ni tofauti kwa watu ambao wamepokea taarifa hii ya Feisal. Mwanamuziki wa zamani wa Bongo Flava Sumali, sasa hivi kidogo ametoka kwenye muziki wa Bongo Flava, amemtag Engineer Hersi katika posti hiyo ya Feitoto na kumwambia kumbuka, anamwambia Engineer Hersi, kumbuka huyu kipenzi chako umpendaye na Muislamu mwenzio, hata mie inaniuma, ila sisi ni Waislamu. Kumbuka Engineer Hersi, nyie ni walezi, mmelea vijana wengi jeuri kushinda huyu. Mie nina imani kubwa na nafsi yako. Mechi zikiisha muite mkae na huyu, mumwachie dunia, tunapita. Sisi ni Waislamu, tusisahau hilo, ameandika Sumali. Lakini pia mashabiki wa soka wengine wamekuwa na mtazamo tofauti, mmoja akisema huyu Feisal sasa apimwe mkojo, nina wasiwasi kuna kitu anakitumia, sio akili zake. Wengi wameshangazwa na uamuzi wa yeye kutangaza kuomba msaada kupitia mtandao wake wa Instagram. Mmoja anaitwa Anthony Beatrice anasema da, kama klabu inaweza kuchangisha pesa iweje mtu mmoja, pole sana. Baadhi ya wadau wengine ambao wameandika ujumbe wao ni mkali wenu original, anasema nimekutumia milioni 7 hapo, cheki ndugu yangu. Na mmoja anauliza siku na ile milioni 100 Yanga alikurudishia, tumia hiyo. Lakini mtangazaji wa kituo cha Wasafi TV na mdau wa michezo maarufu Edo Kumwembe, yeye kwa upande wake ameweka alama za kucheka, ni kuchekeshwa na ujumbe wa Feisal ambao ameutuma. Kumekuwa na tafsiri tofauti kwamba Fei anatengeneza huruma kwa jamii ya Tanzania, hawezi kuonea huruma, ikiwezekana sasa viongozi mbalimbali, wadau wakubwa kwenye nchi waweze kukaa na uongozi wa Yanga kuweza kuyamaliza haya, kwa sababu kwa kesi ambayo amefunguliwa na Yanga katika kamati ya nidhamu na kwenda katika siku ya tarehe 24 majira ya saa 4, na ujumbe huu ni kama anaonesha dhahiri hawezi kukaa mezani tena na Yanga. Kwa hiyo ni mawili, Yanga wakae bila Feisal mpaka mkataba uishe, lakini yeye apate athari kwa kukaa nje kwa miaka yote, ama watu waamue kukaa pamoja na kumaliza hiki ambacho kinaendelea. Na watu wengine wanatafsiri huu ujumbe wa Feisal utatoa chumba kwa baadhi ya timu ama timu ambayo iko nyuma yake kuweza kumchangia. Kwa inawezekana ili kukwepa chumba cha kusema kwamba Feisal kuna watu wamemlipia hizo gharama, sio kwamba hawezi kulipa, lakini kuondoa ile dhana kwamba nani kamlipia gharama, ameamua kutangaza kwamba anahitaji msaada ili picha itengenezeke kwamba Feisal ameamua kuvunja mkataba yeye, na sio kwamba kuna timu iko nyuma Yake kama ambavyo uongozi wa Yanga umesema katika makosa ambayo umemburuza katika kamati ya nidhamu ya timu ya Yanga. Kwa hiyo inatengeneza picha kwamba Feisal yeye mwenyewe ndiye ameamua kuvunja mkataba, hana fedha, hana msaada, Mtanzania yeyote anaweza kumchangia, na akienda basi itakuwa inatoa picha kwamba amechangiwa na Watanzania, amechangiwa na wadau wa soka, lakini hakuna mtu yeyote ama klabu ambayo ipo nyuma ya Feisal. Picha nyingine ambayo amejitengeneza hapa, watu wengi wanajiuliza, Feisal pia ameliwaza hili, inaweza kutokea katika kesi kule kasi, kwa bahati mbaya ama nzuri kwa upande wa Yanga, kesi ikienda vibaya kwa Feisal na akashindwa kesi, yeye je, ataweza kulipa fidia kwa klabu ya Yanga?